Katika nchi yetu tulirithi mfumo wa utumishi kutoka kwa wakoloni. Baadaye wazee ama wa viongozi wetu wakawa wanaboresha kubadilisha kutoka kule katika mfumo wa kikoloni na kuja katika mfumo huu wa kwetu. Kuna tofauti kubwa sana. Na sasa hivi vijana wanafanya kazi kwa moyo mzuri, wanafanya kazi kwa nguvu zaidi na wanajua wanachokifanya. Wakati ule pengine wakati wa ukoloni ulikuwa utumishi ulikuwa kama wa kibaguzi baguzi. Ndio maana leo hapa Dodoma unaambiwa kuna eneo linaitwa la Uzunguni, Dar es Salaam kulikuwa na Oysterbay wakikaa wengine wazungu watupu. Lakini hali hiyo sasa hivi humo mote wanakaa Watanzania. Na ukienda katika sehemu zote za utumishi wanafanya kazi Watanzania. Ukienda kwenye bunge kuanzia chini wote ni Watanzania. Hospitali tuna madaktari wa kutosha vijana wetu. Mainjinia tunao wa kutosha vijana wetu. Kwa hivyo unaona ile tofauti na jinsi ya nchi inavyopiga hatua zaidi kuliko vile ambavyo ilivyokuwa mwanzoni.
Unawashauri nini vijana ambao ndio wanufaika wakubwa wa matunda ya uhuru?
Na moja kwamba sijui nisemeje, lakini moja kwamba nashukuru serikali. Serikali ya tuseme ya Chama cha Mapinduzi ina sera bayana zinazoangalia moja kwa moja haya makundi. Zinaangalia makundi ya vijana, zinaangalia makundi ya kina mama, zinaangalia makundi ya jumla. Kwa hivyo vijana kwanza wana nafasi kubwa katika serikali. Hata ajira ukiangalia wanaajiriwa wengi vijana. Na utaratibu uko mzuri. Vijana hivi sasa hivi cha kufanya kwamba mwajiri mkuu katika nchi yetu sana ni mmoja, yani ni serikali. Serikali sasa hivi inajitahidi kubadilisha kwamba kuingiza makampuni kutoka nje ili katika dunia waajiri wakuu wengi wanakuwa ni sekta binafsi. Kwa hivyo sekta binafsi sasa hivi zinakomazwa, wanakuja watu mbalimbali. Kwa hivyo vijana waendelee kuwa na kuchukua taaluma ya kutosha, na hii taaluma watakapoichukua waifanyie kazi. Isipokuwa sasa hivi tubadilike zaidi, tuende na sisi kama mataifa mengine. Vijana wengi wajifunze sekta ama utaratibu wa kujiajiri. Sasa nikisema hivyo kujiajiri, mtu anasema wengine wabunge wanajiajiri vipi na nini? Lakini ni vizuri wajifunze kujiajiri. Kwa mfano, swala la kilimo zuri, serikali inajitahidi katika swala la kilimo cha umwagiliaji maji na kutoa huduma mbalimbali. Kwa hivyo vijana wajifunze kilimo lakini cha kujiajiri. Vijana wengi wanakwenda shule, university wanafika, lakini wengi wana wazo zaidi la kuajiriwa. Hawana wazo la kujiajiri. Kwa mfano sasa hivi katika sekta hii ya mambo ya michezo, mambo ya mila na utamaduni, mambo sekta ya sanaa za maonyesho, inakuwa ile sekta. Zamani ukisema wewe mwana sanaa watu wanakucheka watu wote. Lakini siku hizi kila mtu anasema mimi msanii bwana, kwa sababu kuna maslahi. Kwa hivyo vijana waende katika sanaa za maonyesho za kisasa, sio za kizamani. Wajifunze kuigiza michezo vizuri, wajifunze hizo sanaa za maonyesho ziwe nzuri, wauze ndani lakini pia wauze nje. Kwa sababu Watanzania sasa kila sasa hivi nimeambiwa kwa Watanzania wako milioni 60. Kwa hivyo Watanzania peke yao ni soko. Ni soko katika sanaa za maonyesho, ni soko katika mambo ya kilimo, ni soko katika mambo ya mavazi. Uchumi ukikua, hawa milioni 60 wakawa na uwezo wa kiuchumi, peke yake ni soko. Na bahati nzuri serikali siku hizi zina maelewano. Zina shirikisho la Afrika Mashariki. Shirikisho la Afrika Mashariki ina maana kuna soko la Afrika Mashariki. Unaweza ukachukua bidhaa hapa, ukaiuza Kenya, ukachukua Kenya, ukaiuza Sudani, ukauza nchi zote za Afrika Mashariki. Pengine zamani mahusiano hayo yalikuwa hayapo karibu sana. Kwa maana hiyo opportunity hiyo itumike sasa kwa hawa vijana, kwamba vijana sasa ndio taifa la leo. Maana mimi sisemi la kesho, maana mimi nilipoingia katika serikali nilikuwa kijana. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya na miaka 24.
Ni kijana, niliingia bungeni nikiwa na miaka 28. Ni kijana, na leo ukitizama bunge, tuseme unaweza kusema bunge la vijana. Ukija katika mawaziri, unaweza kusema mawaziri wa vijana ni vijana. Kwa hivyo wote ni damu inachemka, wanaongoza vizuri, wanashika vizuri, na vijana waliokuweko hapa na wawe tayari kulisukuma mbele taifa letu.